Biashara ni kitu ambacho binadamu mwenzako anahitaji kutoka kwako, au wewe kuangalia mahitaji ya watu. Nitajitolea mfano, kwa sababu nina passion ya kutaka kuona wanawake wanaishi maisha yao kwa uhuru bila kuguswaguswa, kusukumwa kusukumwa, na wakisukumwa sukumwa wakazomewa zomewa, hata wasijali. Yani unaona kama mimi ninavyoishi free, yani sijali. That is my passion. Yani ifikie hatua kila mwanamke hajali dunia itamsemaje, imuite mpumbavu, imuite mjinga, imuite hana akili, imuite maneno malaya, imuite kahaba, imuite, unajua utaitwa maneno, majina ni mengi mabaya machafu, lakini ifikie stage kwamba hayo majina hayakugusi kwa sababu wewe unaijua thamani yako. Mtu akikuita malaya, akikuita mshenzi, akikuita mpumbavu, mjinga, nani, yani isikuguse kwa sababu wewe unajijua, you are not. Kwa hiyo yeye kukuita hivyo haikubadilishi kuwa na value ulionayo. So that is my passion. Yani hicho ndio kitu hapa natamani hiyo mbegu kuipandisha kwa wanawake. Hiyo ndio mbegu ambayo that is my passion, kwamba mwanamke afikie stage yani hajali wanasema nini, kwa sababu kusema watasema, kusema watasema, lakini we una react vipi? Wanavyokuambia ndivyo unavyojiona kwamba we mbaya, una maana tena, ushazeeka, una shape mbaya, una makalio, una miguu. Yani maneno ni mengi ambayo yanawazunguka wanawake kwenye jamii zao, mabaya ya kukatisha tamaa, mabaya ya kuwafanya wajione hawana thamani. Na ndio maana wanawake wengi hawajiamini, ndio maana wanawake wengi wanaishia kuwa wanyonge. Sasa mimi passion yangu ni kumsaidia huyo mwanamke, kumrudishia ile thamani, ajue kwamba ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haijalishi anaishi kwenye ulimwengu wa giza ambao utamnenea mabaya, ambao utamuonyesha hana thamani, lakini huo wote ni uongo, kwa sababu hiyo inatoka kwa shetani, na shetani ni muongo na ndio baba wa uongo. Sasa ikimwingia hiyo akilini, akajua yeye amezaliwa kwa sura na mfano wa Mungu na uwezo uko ndani yake wa kufanya mambo makubwa, then huyu mwanamke atafikia stage na yeye hatakuwa anatingishwa na maneno ya watu, hatakuwa anatingishwa na watu wanavyomrushia aidha ni maneno au kumdharau vyovyote, kwa sababu yeye anajua thamani yake inatoka kwa Mungu, haitoki kwa watu. Thamani yake ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. That is my passion. Kwa hiyo ninavyofanya hivi, I'm building my business, ninakuza biashara yangu, na ndio maana nikaanzisha hicho kitengo cha Wadada Center, sehemu ambayo wao nilijua wanahitaji hizi nafasi ili waje wakafanye kazi, waanze kujijenga. Sasa kwanza, mahitaji namba moja ambayo jamani, hapa nazungumzia jinsi ya kutengeneza biashara, na nikasema biashara ni mahitaji ya watu. Kwa hiyo inabidi uread, usome eneo lilopo, watu wana mahitaji gani, ni kitu gani ambacho ni tatizo, na wewe unaweza kuleta solution gani. Kwa hiyo mimi nimesoma kwamba kwenye jamii yetu wanawake wengi wanateseka kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo hapo ndipo nikaamua kuwekeza. Ya kwanza nikafanya study yangu, we WanawakeLive, WanawakeLive, why wanawake wananyanyasika we. Sasa hivi this is the solution ambayo nina bring. Solution ni kwamba wanawake wengi hawajielewi, hawajitambui, na sio kwa sababu wamependa, ni malezi na makuzi. Kwa hiyo inabidi wafikie sasa hatua waanze kuondoa yale ambayo wamewekewa yaliyowafanya wasijitambue. Ya hata kama hujasoma mpaka chuo kikuu, lakini maarifa hayapatikani tu kwenye njia moja ya elimu ambayo ni kwenda chuo kikuu. Kuna namna ambavyo unaweza ukatafuta maarifa na ukajiboresha na ukawa mtu ambaye unajitambua, unajielewa. Na hizo ndo njia ambazo mimi zimenifanya nimefika nilipo. Sijaenda chuo kikuu, lakini nimepata maarifa mengi sana, kwa sababu Mungu ametupa akili, sio tu kwa kwenda kwenye hiyo maarifa ya njia ambazo tumewekewa. Hapana, maarifa sio njia moja tu. Kwa hiyo mimi nimewekeza hapo. Ninavyozungumza haya mambo ya kuelimisha, ninajaribu kuonyesha kwanza uwezo wangu, lakini pia Kumiti mahitaji ya wanawake, kuwaonyesha wanawake kwamba wanahitaji kujitambua. Mwanamke anayeteseka na mifumo hii ya ukandamizaji ajue kwamba anateseka kwa sababu ya kuto kujitambua kwake, kwa sababu ya malezi na makuzi yaliyopewa yakamfanya ajione dhaifu, ajione duni, asiye na maana, asiye na uwezo, anayedharaulika kwenye jamii yake. Lakini kupitia mimi nimrudishe kwenye sosi ambayo ni Mungu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, na akamwambia nenda duniani ukatawale. Ndio maana nawaambia, nikawatengenezea program ambayo nawaambia nenda kafanye kazi. Hizi kazi zitakupa mtaji, na wakati unafanya hii kazi fikiria, anza kutumia akili ambazo Mungu amekupa, ambazo pia ndio mtaji mkubwa. Think and grow rich. Walioandika vitabu hivyo hawakusema work and grow rich, think and grow rich. Kwa hiyo wakati unaanza kwenye hii kazi ambayo ndio unatakiwa kufanya kwa sasa, ya ndio unatakiwa kufanya. Yaani kuna kazi unatamani kuifanya na wewe ndio unaitaka kuifanya, lakini siku zote huwezi kuanza na hiyo kazi unayotaka kufanya au unayotamani kufanya. Unaanza pale ambapo unaweza, yani ndio iliyopo. Unachukua fursa iliyopo, inakujenga, inakusogeza mpaka utafika kwenye ile ambayo wewe unaitaka. Kama mimi sasa hivi ninachokifanya ni kitu ambacho mimi ninakitaka, kwa sababu my passion ni kuwafungua wanawake, ni kuwatoa wanawake kwenye utumwa, ni kuwaonyesha wanawake njia. That is my passion. Hicho ndio kitu changu ninachokitaka. So now ninafanya kitu ninachokitaka, lakini ilibidi nifanye kitu nisichokitaka. Nilianza kwenye kazi za nyumbani. That was not my vision. Kazi ya nyumbani ilikuwa ni sehemu ya kuanzia. Kazi ya nyumbani ilikuwa ni sehemu ya kuanzia hatua ili niweze kuja kufika kule ambako ninakutaka, ambako leo ndio nimefika. Kwa hiyo saa hizi nafanya kitu ninachokipenda, nafanya kitu ninachotaka kukifanya. So na wewe pia inabidi uanze kutokana na mazingira. Anza na kile ambacho kipo kinachoweza kukupa hatua. So labda nikisummarize hapo na kuja kuongea na huyu ambaye alisema ana 200,000 afanye biashara gani, ni kwamba biashara unaijenga kutokana na mahitaji ya watu, na mimi tayari na uhakika wako wanawake wengi ambao wameweza kujisimamia kutokana na movement zangu, kutokana na hizi harakati zangu. Wapo, tena wako wengi kweli kweli, walioweza kujitambua, walioweza kurudisha thamani zao, walioacha kuendekeza ukatili, unyanyasaji, kudharauliwa. Wapo wengi, kwa sababu kazi yangu ni kuwasaidia wanawake warudishe thamani yao, wajisikie vizuri. Hakuna kitu kizuri kama mtu kukusaidia wewe kuijua thamani yako na kuanza kufurahia, kujifurahia na kujisikia vizuri. Na hakuna kitu kibaya kama watu ambao wanajaribu kukuonyesha huna thamani, alafu bahati mbaya sana ukawa hauna nguvu na uwezo wa kublock hayo wanayokuambia yatakapokuingia kichwani, na yanawaingiaga wanawake wengi. Kuna wanawake wengi walivyoolewa, toka tu walivyoolewa walianza kushusha value zao. Why? Kwa sababu mwanaume aliyemuoa anamwambia vitu negative kila siku. Huwezi, wewe utafanya nini? Wewe utaweza wapi? Na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kwamba hata kama ulikuwa umeolewa huko umepoteza thamani yako, no problem, no problem. Ilibidi upite pale ili pia upate somo. Lakini saa hizi nina uhakika kabisa ukinisikiliza ukanifuatilia vizuri, value yako inarudi pale pale na unaweza kwenda mbali zaidi, kwa sababu ulipopitishwa hapo kwenye huo moto kuna kitu umejifunza. Hujapoteza muda wala hujapoteza muda. Kama uko kwenye maisha ya ukatili, sasa ungejuaje kwamba ukatili unafanana vipi? Ungejua vipi? Kwa hiyo ni sawa, yani hakuna kitu ambacho unatakiwa kukijutia kwenye maisha yako hata kimoja, hata kimoja, ila tu unatakiwa Mungu anapokuonyesha sasa upande mwingine kwamba okay, sasa hii dunia ulikuwa dunia ya giza, ulikuwa kwenye ufalme wa giza ambao umekufanya wewe umepoteza thamani yako, unajidharau, unajichukia, huoni kama unaweza vitu. Hiyo ni dunia ya ufalme wa giza. Sasa uje huku kwenye ulimwengu wa nuru, sasa uje huku kwenye ufalme wa nuru ambako kila aliyeumbwa na Mungu ana thamani, ana uwezo mkubwa ndani yake. Mungu ameweka vipaji ndani yake.
Tu unachotakiwa ni kuanza taratibu kuvifanyia kazi kwa uaminifu mkubwa na uadilifu mkubwa. Sasa huku kwenye ufalme wa nuru huku hakuna mambo ya shortcut. Huku hakuna shortcut. Huku hakuna utapeli. Huku hakuna uongo uongo. Huku unaenda kwa hatua, tena ukimtukuza Mungu, ukifurahia, kwa sababu kila hatua unayoenda kuna somo na training ambazo unapatiwa ili uweze kuqualify kwenda kwenye level ya juu, right? Kwa hiyo huku sasa ndio mambo yanaenda, yani culture ya huku iko tofauti na ya kule. Kule ni mambo ya shortcut. Unataka upate bwana abadilishe maisha yako ndani ya sekunde fulani, umelala umeamka, una gari, una gorofa, lakini you are not happy. I'm telling you, kuna wanawake wengi wanaishi kwenye hayo magorofa makubwa makubwa hayo na ma Range Rover wanaendesha, lakini they are not happy, they are not happy, they are not free. Hawana uhuru wa kuishi maisha wanayoyapenda. Kwa hiyo wamebaki kule kama watumwa. Sasa huo utajiri wa kitumwa haupo huku kwenye ulimwengu wa nuru. Huku kwenye ulimwengu wa nuru, yani hata kama maisha yako ni ya kawaida, unajiona tajiri kwa sababu uko kwenye ulimwengu wa kifalme ambao huo ufalme ni ufalme yani ni ufalme ambao uko juu ya wafalme wote. Ya, najua kuna hizi falme falme ndogo ndogo, lakini huu ulimwengu wetu huu ni wa kifalme ambao uko juu ya wafalme wote. Kwa hiyo maana yake huku tulipo, mindset yako inakuwa kwamba unamiliki kila kitu kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Kwa hiyo kama ni mtoto wa mfalme wa dunia hii, then unamiliki everything. Kwa hiyo unakuwa huna ile greed, ile tamaa ya kutaka sana utajiri au mafanikio ambayo actually unapita njia ambayo itakuumiza, inakuacha na magilti, inakuacha una amani, inakuacha una raha. Wengine mpaka wanakunywa damu za watu. Why? Kwa sababu ya utajiri. Wanaua ndugu, wanaua, nyinyi mnajua hivi vitu. Yeah? So kwa kukusaidia sasa, maana nilikuwa nazungumzia jinsi navyoijenga biashara yangu, na inaenda taratibu, sina haraka, sina haraka hata siku moja, kwa sababu kwanza nikigeuka nikaangalia nilikotoka mpaka nilipo, namshukuru Mungu sana. Lakini wale wa ulimwengu wa giza wanaweza kuona huna hatua yoyote uliopiga, lakini sisi wa ulimwengu wa nuru tunaona tumesogea pakubwa sana na tuna shukrani nyingi sana. Kwa hiyo mimi naendelea kusogea kwa sasa, baada ya kujua matatizo ya wanawake ambayo nilikuwa nafanya through WanawakeLive, ile ambayo unaijua sasa hivi WanawakeLive ni mimi. Kwa hiyo hiki ninachokifanya ni kuleta suluhisho sasa. Umeshajua matatizo ya wanawake kwamba wengi ni kwa sababu ya ujinga, kutokujielewa, kujitambua na kutokuwa na yani ule utegemezi ambao ndio napambana nao sasa hivi. Ukiangalia nina programu ya wadada inawatoa kwenye utegemezi. Wanakuja kutafuta kazi, waende wakatoke, waanze kutengeneza hela, waende kwenye, inawatoa kwenye utegemezi. Lakini mimi hapa ukiangalia uelimishaji naofanya mimi personally ni kwa ajili ya kuwafungua sasa. Maana unapokuwa unafanya kazi unatafuta hela, lakini lazima uendelee kujifungua na kupata maarifa zaidi ya kuweza kukufanya wewe uweze kusimama bila kutingishwa tingishwa. So that is my business. Hiyo ndio biashara yangu. Ni mahitaji ya wanawake baada ya kufanya utafiti na kujua wanawake wanachohitaji ni nini. Wanahitaji kutoka kwenye umaskini, lakini pia wanahitaji kutoka kwenye ujinga huo wa hizo mila ambazo zimewakandamiza za jamii zao, jamii za kwao. Maana mimi si culture yetu inatuambia sisi sio wa ulimwengu. Sisi tuko hapa kama nuru, lakini si wa ulimwengu, ila tuko kwenye ulimwengu ili tuwashe taa, tuwe nuru. Wale waliofungwa fungwa waweze kuona dunia tuliyopo, ulimwengu uliopo, kama watavutiwa nao waje kujiunga, ili nini? Wawe huru, wawe huru kama ambavyo sisi tayari tuko huru. Haya, sasa dada wa 200,000, kazi yako kubwa ambayo hutakiwi kuiruka Ni ya kuangalia watu wanaokuzunguka wanahitaji nini,